Yes, kama kawaida kwenye Z Sports TV tunaendelea kuletea ma exclusive kibao, na leo tuko na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Tumekutana naye hapa na tutapiga naye story kujua mawili matatu ambayo yanamzunguka kwenye career yake ya mpira. Anacheza Young Africans sasa hivi. Ametokea nyumbani hapa hapa Zanzibar, ni star, amekuwa mchezaji ambaye anafahamika sana Tanzania inamfahamu. Fei, mambo vipi?
Poa poa poa.
Bwana Fei, tunataka kujua kwanza safari yako. Umepata nafasi ya kwenda kucheza Young Africans, umetoka JKU. Wakati upo JKU unacheza, mambo mengi sana alikuwa anazungumzwa, ulishine kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na uliwahi kupata nafasi ya kuzungumza kidogo. Tuambie ile moment ya kujiunga na Young Africans, timu kubwa sana ile Tanzania, ilikuwaje kuwaje?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa, umeona? Na pia kuhusu masuala ya kutoka JKU kwenda Yanga lilikuwa jambo si rahisi kwa sababu nilipitia changamoto nyingi sana. Umeona, nilipitia changamoto nyingi sana. Na mpaka nimefika pale, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Umeona? Na kutoka JKU kwenda Yanga, Yanga walikuwa wanataka, yani wananihitaji kitambo sana. Wananihitaji kitambo sana kwa sababu nilikuwa nasikia sana maneno hivi na hivi, lakini maneno si kusajiliwa, au sio? Kazi yako ndio unafanya wewe usajiliwe. Kwa hiyo nimecheza Mapinduzi, umeona, nimecheza Mapinduzi, nimecheza vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Yanga kwa wananizungumzia, si Yanga tu, timu nyingi, Yanga, Singida, umeona? Kutoka Mapinduzi, lakini nilisikia tu skendo bana, Yanga wanakuhitaji, lakini sijawaona viongozi wa Yanga, sijaona kiongozi yote na yote. Basi nikaendelea kupambana katika ligi kuu ya Zanzibar, nikaendelea kupambana. Bahati nzuri tukaalikwa mashindano ya Kagame, mashindano ya Kagame pale Tanzania bara. Kucheza mashindano ya Kagame, nilicheza vizuri mechi ya mwanzo na mechi ya pili pia nilicheza vizuri, lakini pia kucheza mashindano ya Kagame vilabu vingi vilinihitaji. Vilabu vingi sana vilinihitaji. Kimenihitaji, kaanza kunizungumzia Azamu, kaanza kunizungumzia Simba na Yanga pia wakaendelea kufanya mazungumzo na mimi au kuendelea kuzungumzia, yani kunizungumzia. Licha hivyo nikaendelea tena kupambana, nikacheza mechi na Simba. Kucheza mechi na Simba. Kucheza mechi na Simba. Nilicheza vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah, nimecheza vizuri. Lakini kumaliza mpira tu kulikuwa kuna kocha wao mmoja anaitwa Masud Juma wa Simba, Masud Juma. Kwa Masud Juma pale pale uwanjani akanifuata akaniambia, bwana, kuna viongozi wa Simba watakufuata baadaye camp. Nikasema fresh, hamna tatizo. Nikasema vizuri, hamna tatizo. Lakini baada ya kukaa kidogo, viongozi wa Simba walinifuata. Kuna hoteli moja pale pale Tanzania bara inaitwa Bondeni Hotel. Walikuja usiku kama saa 2 sijui hivi, kwa kukisia saa 2 usiku. Wamekuja pale, nikaongea nao, nikapanda katika gari yao viongozi, nikapelekwa mpaka katika viongozi wa Simba, nikaenda kuongea nao. Tukakosana bei kiukweli, tukakosana bei. Wao walitaka kasi fulani, mimi nilitaka kasi fulani. Tukakosana bei. Baada hapo pia nikarudi zangu, nikamwambia niacheni nijifikirie, lakini Simba hakukata tamaa, wakaniendelea kuja, wakanifuata tena camp saa 6 za usiku. Na huku Yanga Afrika wakanipigia simu usiku kama saa 7 hivi, wakaniambia kesho saa 5 tunataka tuonane nao ili tumalizane na wewe kabisa. Nikasema sawa, nikamwambia fresh tu, hamna tatizo. Viongozi wa Simba wakaja pale Bondeni Hotel. Kuja viongozi wa Simba Bondeni Hotel, mimi kiukweli nikawakimbia kwa sababu viongozi wa JKU wakapewa wakala, yani wakadanganywa kiasi fulani, wakaambiwa sijui tutaongea urafiki na nyie, tutapiga mechi ya kirafiki na nyie Zanzibar ili tukuje kumwaga Fei hivi na hivi, unaona kibao. Kwa hiyo viongozi wa JKU wakawa yani wakahadaika. Umeona, wakahadaika kweli yani, wakasema bwana itabidi bwana tupige mechi bwana Fei, itabidi uende mpaka za viongozi wasema Fei ende Simba. Umeona? Lakini kufika saa asubuhi nikatulia kidogo, saa 5 mchana ikafika. Kapigwa simu, bwana njoo Chang'ombe, polisi Chang'ombe na viongozi wa Yanga. Kumbe bwana viongozi wa Simba walikuwa pembeni bwana. Wakati natoka viongozi wa Simba walikuwa pembeni. Kwa pembeni viongozi wa Simba kuna kiongozi mmoja akaniuliza, lakini mimi sikumjua. Akaniuliza, bwana Fei unaenda wapi? Mimi nilivaa kofia hivi. Fei unaenda wapi? Gari yao lipaki nje. Kaambia mimi zangu polisi Chang'ombe hapo. Ah, basi tukupeleke. Lakini wao wenyewe wakawa na wasiwasi, ilikuwa na wasiwasi kama kule watakuwa viongozi wa Yanga. Basi kaambia fresh, lakini mimi nilikuwa sijui kama viongozi wa Simba. Fresh, kwa hiyo akanichukua pale tukaenda, wakanambia sisi tulikuwa tunataka tukupeleke Simba sio ametuagiza tuende kwenye klabu ya Simba ukamalizana, lakini nikamwambia mimi siwezi kwenda klabu ya Simba kwa sababu mimi na viongozi wangu wa JKU wameniambia niende sehemu fulani. Kwa hiyo itabidi niende huko kwanza alafu ndipo niende huko mnapotaka nyie. Wakasema basi sawa tukupeleke, wakanipeleka mimi. Kunipeleka sasa wakamuona, yani katika safari yetu kufika hiyo sehemu wakamuona kiongozi mmoja wa Yanga. Baada ya kumuona kiongozi wa Yanga akasema, sasa huko kuna viongozi wa Yanga. Itabidi bwana sisi tukushushe hapa hapa. Kaambia sawa nishusheni. Wakanishusha mimi. Kaonana na viongozi wa Yanga. Umeona? Kaonana na viongozi wa Yanga pale. Lakini kiongozi mmoja wa Simba alishuka, lakini wale Yanga hawajamjua kama huyo kiongozi wa Simba. Alishuka pale, lakini kuna kiongozi mmoja wa Yanga alishtuka akasema bwana huyu aondoke katika mazungumzo yetu. Kwa hiyo yule mtu akaondoka. Kwa mimi nikazungumza nao pale, tukapatana vizuri. Umeona? Kupatana vizuri, nikachuana pale, tukaenda zetu sehemu fulani tukamalizana vizuri. Umeona? Sasa ni mkataba wao pale. Sasa ni mkataba wao. Zikaitwa media fulani fulani pale Jangwani. Nikaongea nazo vizuri, nikaongea. Lakini watu walikuwa wanashangaa bwana Fei mbona kasajili Singida? Kwa sababu walikuwa wanasema Fei kasajili timu mbili. Mbona kasajili Singida na Yanga kwa nini? Lakini mimi nilikuwa nishajua Messi mpumbavu kwa kusema ni saini Singida na Yanga. Umeona? Pia mwenyewe nitakuwa najishusha hadhi kwa sababu itakuwa nimesaini timu mbili. Lakini mimi nilikuwa nishajua kinachoendelea, ndio maana nikasaini timu, nikasaini Yanga Afrika.
Baada ya kusaini Yanga Afrika, umesaini Yanga Afrika, umekuwa mchezaji. Yanga Afrika umeenda pale pana wachezaji kibao na nafasi yako, yani umeenda Yanga Afrika pap, umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza kwenye timu.
Unajua hamna kitu kizuri kama jitihada. Umeona? Mungu anaangalia jitihada yako, hata mwalimu pia anaangalia jitihada yako mazoezini. Kwa hiyo unapojitahidi, hata Mungu anasema ukijitahidi, umeona, utafanikiwa. Kwa hiyo jitihada mazoezini inaonyesha, ndio maana mwalimu akaendelea kunipa nafasi. Kwa hiyo nashukuru kwa jambo hilo.
Kucheza Yanga Afrika na kucheza vilabu tofauti. Nafikiri Fei, katika historia yako hujapita vilabu vingi vikubwa. JKU nafikiri ni klabu kubwa ambayo umewahi kucheza hapa Zanzibar. JKU haina mashabiki sana, ni timu ya kikosi, lakini Young Africans ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Hiyo wewe unaichukuliaje? Unacheza na una perform kweli kweli?
Unajua hamna kitu kizuri kama kujiamini katika mpira. Si katika mpira, jambo lolote. Yaani hamna kitu kizuri kama kujiamini. Kwa hiyo unapojiamini, yani mambo yote yanaenda vizuri. Umeona? Hata kama JKU ilikuwa hamna mashabiki. Lakini JKU mimi nilikuwa nacheza mimi kwa sababu mimi JKU nina uchungu nao, nilikuwa nacheza mimi timu yote ninayocheza nao kwa nakuwa nina uchungu nayo. Na nakuwa nataka nifanye kitu ambacho yani tuseme mashabiki au viongozi yani wao wanakifurahia kile kitu. Umeona? Na ndio maana mimi uwezo wangu nauamini sehemu yote tu, si JKU wala si Yanga ya Afrika. Na uamini sehemu yote uwezo wangu ninapoenda. Umeona?
Katika msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, nafikiri Yanga namna ambavyo mnacheza, ushindani mzima kwa ujumla wake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, msimu huu unauzungumziaje?
Msimu kwetu sisi ulikuwa na changamoto nyingi sana. Nadhani hata mashabiki wanajua kama msimu huu kwa Yanga ulikuwa una changamoto kubwa sana. Umeona? Na mpaka sasa hivi tunaendelea kupishana changamoto fulani. Kwa hiyo mpaka tumefikia pale watu wengi walikuwa wanasema Yanga itakuwa nafasi ya 10, umeona, itakuwa nafasi ya 11 kwa sababu ya zile changamoto. Lakini sisi wachezaji tumeshikamana, umeona, tumepigana, tumeshikamana, tunaendelea kupigana, tumependana.
Kufundisha na Mwalimu Mwinyi Zahera kwako unaonaje? Ni miongoni mwa walimu ambao wanazungumza sana kwamba wao wanazungumza sana kwenye media na vitu kama hivyo, lakini Mwalimu Zahera unamtofautishaje na walimu wengine ambao umewahi kufundishwa nao?
Mwinyi Zahera mwalimu, kwa sababu yule mwalimu na anajua kumbadilisha mchezaji na anajua kuishi na mchezaji. Umeona? Na Mwinyi Zahera ana kila sifa za kumbadilisha mchezaji akawa hivi. Umeona? Na Mwinyi Zahera yani kifupi nimesoma vitu vingi kupitia yeye. Umeona? Na mpaka ananifundisha naendelea kusoma vitu vingi kupitia yeye. Na ambaye kocha pia nampenda. Umeona? Nafurahi kazi yake anayonipa mazoezini. Mwinyi Zahera ni kocha ambaye ni mzuri sana kwa sababu anajua kumaintain wachezaji, yani anajua kuweka pamoja wachezaji, anajua kwa, yani anawapenda sana wachezaji, umeona? Na anawajali sana wachezaji. Na pia anapigania sana maslahi ya wachezaji. Kwa hiyo makocha wao Tanzania hapa ni kidogo sana wanapigania sana maslahi ya wachezaji. Umeona? Kwa hiyo Mwinyi Zahera anapigania sana maslahi ya wachezaji, anawajali sana wachezaji.
Tuzungumzie ile issue ya mgomo kidogo. Kuna kipindi cha nyuma hapa kulikuwa na changamoto, wachezaji walikwenda mazoezini lakini hawakufanya mazoezi na kwa sababu ya taratibu fulani fulani za malipo na vitu kama hivyo. Ile situation ilikuwaje na kwako uliipokeaje?
Kwanza labda niwaambie watu Yani kipindi kile walichosema wachezaji wamegoma, wachezaji hawajagoma. Wachezaji hawakugoma. Yani hiyo kauli waiondoe kabisa. Yani wachezaji hawajagoma kabisa. Kwa sababu sisi tulijitolea kupigania timu. Na sisi tulikuwa tunajua mazingira ya timu iko vipi, iko hivi, kama ina hali ngumu, tulikuwa tunajua si wachezaji. Lakini sisi hatujagoma. Yani kama watu walikuwa wanasema magazetini kama wachezaji wa Yanga wamegoma, katika media wanasema wachezaji wa Yanga wamegoma, sisi hatujagoma. Sisi hatujagoma kabisa. Umeona? Ila tulikuwa tunataka kitu chetu binafsi tu kama sisi wachezaji, kama kukutana na viongozi tu basi, lakini kugoma sisi hatujagoma. Mbona tumeenda mazoezini vizuri tu.
Katika msimu wa ligi ambao umecheza, kwako nikikupa nafasi kuniambia mchezaji ambaye ameperform, amepiga mwingi mno, tia njia sana, nani?
Katika Ligi kuu ya bara au Yanga da Afrika?
ligi kuu ya bara. Popote kama Yanga au kwingineko, mchezaji ambaye ameperform sana, lakini nataka nje ya Yanga itakuwa vizuri zaidi.
Nje ya Yanga? Nje ya Yanga mpaka sasa hivi yuko vizuri, namuona Kagere anacheza vizuri kwa sababu ndo anaongoza magoli sasa hivi. Ni mchezaji mzuri sana. Umeona hata mwalimu wangu Zahera alimsifia Kagere. Kwa hiyo Kagere sasa hivi yuko vizuri sana. Na ndio maana anaongoza magoli. Kwa hiyo nampa pongezi yake kwa sababu aendelee tena kupambana hivyo hivyo, kwa sababu kwa kipindi hichi hapa ni kusema wanasema ni muda wake sasa hivi huu. Kwa hiyo aendelee kupambana hivyo hivyo hata msimu wa mwakani aendelee kupambana hivyo hivyo.
Fei, tuizungumzie national team, timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania ni tofauti kidogo na Young Africans. Yanga ulikwenda moja kwa moja ukapata nafasi. Lakini timu ya taifa ya Tanzania umekuwa ni mchezaji ambaye unaanzia kwenye benchi. Lakini ukipata nafasi unaonyesha kiwango kizuri sana. Kwako kitendo hichi cha kutokupata nafasi moja kwa moja kwenye national team unakizungumziaje?
Unajua mambo ya kupata nafasi katika national team siwezi kumuingilia mwalimu. Unajua siwezi kumuingilia mwalimu kabisa kwa sababu mwalimu ana formula yake, ana nini yake. Kwa hiyo siwezi kusema bwana mimi nenda national team moja kwa moja naweza nikacheza tu, hapana kitu hicho. Kwa hiyo mwalimu anajua jinsi gani ya kikosi chake anavyojua kukipanga, umeona, na mpaka kanikamie bench anajua huyu nitamweka bench kwa sababu baadaye atakuja kunisaidia vipi. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia mwalimu katika jambo hilo. Kwa hiyo mwalimu mwache awe mwalimu wa national team.
Na mwalimu huyo Emmanuel Amunike aliwahi kuzungumza kwamba Fei, kwa uwezo ambao unauonesha unaweza kucheza hata kwenye klabu ya Barcelona. Na nakumbuka hata kwenye ukurasa wako wa Instagram niliona uliposti kile kipande. Ile tukio unalizungumziaje kitu kama hicho na kuongezea nini kama mchezaji?
Mimi nilijisikia faraja sana. Nilisikia faraja sana yani kwa sababu sikutegemea kama mwalimu ataniambia vile au atanipa, yani atanisifia kwa watu kama mchezaji huyu anaweza kucheza mpaka Barcelona. Umeona, kwa hiyo nilijisikia faraja sana. Na pia imenifanya mimi yani niendelee kupambana zaidi. Umeona, niendelee kupambana zaidi, ambalo lile jambo lisema mimi Amunike. Watu wasiseme bwana huyu yani Amunike kamsifia tu, yani niendelee kupambana ili watu wajue kama mimi naweza kucheza katika klabu ile. Umeona? Na inaonyesha mimi hapa sasa hivi nisijipoteke. Yani niendelee kupambana, niendelee kupigana mpaka mwisho wangu wa soka.
Fei, kuna taarifa hivi karibuni zimezagaa sana kwamba ulipata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye timu moja ya ligi kuu soka nchini England, ligi ambayo inaangaliwa sana duniani kote.
Unajua, kwanza nataka kusema kitu kimoja. Unajua watu wanasema sana, wanasema bwana Fei anaenda wapi, Fei anaenda wapi, Fei anaenda wapi. Unajua lisemwalo lipo. Umeona? Na kama halipo linakuja. Umeona? Kwa hiyo wacha waseme, lakini naamini Mungu atafungua hiyo riziki. Umeona?
Leo na mtu anakusimamia?
Mimi ndo mtu anasimamia, mimi mtu anasimamia ni nani? Mtu anasimamia ni nani?
Taarifa za kwamba unakwenda nje kucheza zimekufika ama?
Hizi taarifa mimi zimenifika, zimenifika. Kwa hiyo Mungu akijalia, inshallah kwa uwezo wake Mungu, basi naweza nikawa mmoja wao kuingia huko. Kwa hiyo kama malengo yako kufika kule, basi Mwenyezi Mungu anakujalia wewe ukafika kule. Kwa hiyo kila kitu jitihada, jitihada. Kwa hiyo jitihada yangu ndio itanifanya mimi nifike kule.
Nimeenda Ulaya, itakuwaje sasa nyumbani, nishazoea mazingira ya nyumbani. Endapo Fei unapata nafasi ya kwenda kucheza Ulaya ama kwingineko ambako tofauti na Tanzania, utajitahidi vipi kuona kwamba hiyo nafasi unaipigania kweli kweli, kwa sababu Watanzania wanakuamini, wanaamini kwamba talent yako ni kubwa?
Unajua kwanza mimi napigania sana maisha yangu unajua. Umeona? Na mpira nacheza kwa sababu ya maisha yangu. Umeona? Na ukiangalia ikitokea nafasi kama hii hapa, kwanza mimi nitashukuru sana, nitamshukuru sana Mungu.
Umeona, na sasa hivi nitaendelea kumwomba Mungu ili nafasi itokee. Kwa sababu nikienda, Mungu akinijalia inshallah nikipata nafasi ya kwenda nje, sitoangalia nyumbani. Umeona, kwa sababu mimi nacheza mpira kwa sababu maisha yangu mimi baadaye, kwa sababu mimi baadaye nitakuja kuwa na familia, nitakuja kuwa na watoto, au sio? Nitakuja kuwa na mke. Kwa hiyo maisha unatakiwa utengeneze ambapo, yani utengeneze mapema sana maisha. Umeona? Kwa hiyo kina ukipata nafasi ya kwenda nje, ukiwaza sana nyuma, kwa hiyo utakuwa yani kule hufiki. Unaona? Kwa hiyo mimi sasa hivi naangalia sana mbele. Umeona? Nikipata nafasi ya kwenda huko itakuwa vizuri zaidi, ili maisha yangu nitengeze kiurahisi sana. Ili baadaye nije ishi sehemu nzuri, nije kuwa natembelea chombo kizuri. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kuwa na kwako, au sio? Au kuwa na chombo kizuri. Umeona? Ukiangalia sana nyumbani bwana, mimi nikienda nje bwana nitakuwa sana nyumbani. Baadaye utakuja kufika kipindi, kwa sababu mpira unaisha. Si kila siku utakuja kuwa unacheza bwana Fei level yako ndio ile Fei yako. Binadamu si samaki. Umeona? Kwa hiyo Mungu akinijalia hiyo, wazungu wanasema one chance one goal. Yaani nikipata chance hii mimi nafunga moja kwa moja.
Kwenye timu ya taifa ya Tanzania kuna kina Mbwana Samatta pale anacheza Belgium, anafunga huko, anascore vibaya. Kuna kina Himid Mao ambao wanacheza nje, wachezaji ambao ukikaa nao wale, kuna kitu gani ambacho unakiona na wewe kuona unapata nafasi ya kwenda nje? Nini kinakuhamasisha?
Kwanza mimi malengo yangu namfuata sana Samatta. Kwa sababu Samatta katokea Tanzania au vipi? Kwa hiyo mimi Samatta nafuata sana nyendo zake. Umeona nyendo zake sana nafuata Samatta. Na siwezi kusema kama ndo yani uchezaji wake na muiga yeye, kwa sababu yeye striking, mimi midfield, au sio? Siwezi kusema, lakini nataka yani nataka nifike ambapo alipofika Samatta au kuliko alipofika Samatta. Yani au nimzidi Samatta. Umeona? Na uwezekano upo. Umeona? Mungu sio Sumani, uwezekano upo.
Ya Fei, tumezungumzia national team hapo. Katika hizi mechi ambazo za karibuni ambazo umecheza, mechi ya Cape Verde ilipiga sana mwingi. Umepata nafasi kipindi cha pili, mechi ya mwisho ya Uganda mwingi mno. Mechi kama zile unapomaliza mechi, kitu ambacho manahodha, walimu wanakuambia ni nini hasa? Yani nini unaweza kutuambia kwamba ile kuona unapata nafasi na kuongeza juhudi zaidi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nashukuru Mungu ananifuata wakubwa, wananiambia, ananifuata Samatta, ananifuata Himid Mao, ananifuata Rosta Nyoni, ananifuata Mudasiri, umeona? Aggrey Morris, umeona? Wa mwalimu mwenyewe pia ananiambia kama well done, umeona, umeplay vizuri, ongeza juhudi, Mungu atakujalia utafika pale ambapo unapopataka. Kwa hiyo na mimi napata yani nakuwa na ari fulani, nataka nioneshe zaidi. Umeona, nakuwa na ari fulani. Na inshallah Mungu akinijalia nitafikia malengo yangu.
Fei, tuliwahi kupiga story na Abdi Kasim Babi, nafikiri unamfahamu vizuri, mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana kwenye soka la Tanzania, hamna simfahamu. Babi alikuwa anakuzungumzia kwa performance ambayo umekuwa unaionyesha, unacheza vizuri sana. Lakini kitu kimoja ambacho anakiona kwako ni changamoto ni namna ambavyo bado huwezi kupiga mashuti vizuri sana. Yaani Babi alikuwa ana uwezo wa kupiga mashuti. Kwako kuzungumziwa na mtu kama Abdi Babi unaizungumziaje, lakini hiyo issue ya kupiga mashuti yani kwako ni vipi?
Abdi Kasim Babi mimi namheshimu sana kwa sababu katika ball yeye yupo zamani tofauti na mimi, kwa hiyo namheshimu. Na pia baadhi ya vitu nakuwa nachukua kwake. Ni mchezaji aliyekuwa mzuri sana mpaka sasa, ni mchezaji mzuri sana, ila ndio tuseme ndio umri tu umeenda, lakini mchezaji mzuri sana, namheshimu sana. Na katika kupiga, si kila muda huo unapiga shuti tu, hamna. Kuna baadhi ya time unatakiwa, ipo mita za kupiga shuti, umeona, au za kumjaribu kipa, lakini baadhi ya time unatakiwa lazima muunde, umeona, muunde, umeona, si kila sehemu unapiga tu, baadhi ya time unakuwa unatakiwa uunde, umeona, unatakiwa timu yani uitulize ikifika pale katika box, umeona. Ukiona ifika katika, yani kama mashambulizi fulani tu ikifika katika box unaona yani huelewi helewi, kwa hiyo unatakiwa pale ndio utumie uwezo wako wewe binafsi, yani unapiga sasa kama midfield. Kwa hiyo Babi nitalifanyia kazi jambo hilo na nitafuata maelekezo yako unaniambia hapa. Kwa hiyo inshallah Mungu atanijalia nitafanya yani kuliko unavyofanya wewe kipindi hicho.
Wanasema Fei kawa star, washikaji zake wa zamani kawapotezea. Fei mtu wa toto sana.
Mimi siwezi kupotezea washikaji. Nyanga tu yule pale anasema kama nimempotezea, lakini mimi sijampotezea, ni mshikaji wangu. Mbona niko naye karibu sana.
Umeona, niko naye karibu sana, lakini mimi sijampotezea mtu. Na mimi si mtu wa watoto. Watoto bwana mimi sinao kabisa. Umeona? Mimi nataka nijinioe kabisa moja kwa moja. Mimi si mtu wa watoto. Mimi nataka nikatoe posa, chukue jiko, niweke ndani. Tena kuruka kwa huyu, kuruka kwa huyu, mimi sina mambo hayo bwana.
Kwa Nadir Haroub Cannavaro, mmoja kati ya wachezaji waandamizi sana. Yaani wachezaji wa Kizanzibari wakizungumzia Yanga Afrika mara nyingi wanamuona Nadir Haroub Cannavaro kutokana na umri ambao amecheza, umri ambao yuko nao, maisha ambayo ameishi Yanga Afrika pale. Unajifunza nini kwa Nadir Haroub Cannavaro ambaye ni meneja sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga Afrika?
Nadir Cannavaro alikuwa mchezaji mzuri sana, alikuwa center back mzuri sana. Na Nadir Cannavaro nimejifunza vingi, na alikuwa ananiambia mambo mingi katika mambo haya ya mpira, alikuwa ananiambia mambo mingi. Ananiambia cha kwanza nijitunze. Yaani hicho ambacho ndio alikuwa ananiambia kila siku, yani jitunze. Umeona? Ukijitunza utafikia ambapo nilipofika mimi. Umeona? Wewe endelea kujitunza. Kwa hiyo mimi namshukuru Nadir, kwa hiyo ananisupport vizuri, ananipa maneno mazuri kama mzazi, ananijali shida, raha, ananisaidia. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana.
Na chochote labda cha kushare na wadau na wapenzi wa mpira ambao wanakufuatilia, wanakupenda sana, wanakutakia makubwa, Feisal Salum Toto.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufika hapa. Na pia sina budi kumshukuru Mungu, na pia sina budi kuwashukuru mashabiki zangu, waendelee kunisupport katika mambo yangu ya mipira, waendelee kunijali, waendelee kunipenda. Hata mimi mwenyewe nawapenda, umeona, kwa waendelee kunipenda. Ni hivyo tu.
Asante sana, tumepiga story na Feisal Salum Abdallah Fei Toto, mchezaji wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia timu ya taifa ya Zanzibar pia Zanzibar Heroes anacheza. Tumefahamu mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye, tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumzwa ameweza kuziweka sawa, na endelea kusubscribe, hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe kweli kweli kwenye channel yetu pale Z Sports TV. Una exclusive kibao zinapatikana pale, story kibao za michezo zinapatikana. Endelea kufanya hivyo, hakikisha kwamba una like, una share, una comment. Mimi naitwa Rashid Ahmed ambaye nimefanya interview hapa na Fei, lakini nyuma ya kamera pia yupo Said Salim Hazard. Unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao. Kurasa yetu ya Z Sports unatupata kwa Z Sports TV kwenye Facebook, lakini kwenye Instagram nako pia ni Z Sports TV. Mimi binafsi kwenye Facebook napatikana kwa jina la Ahmed Rashid, lakini kwenye Instagram pale napatikana kwa jina la Chidi the Giant. Nyuma ya kamera bwana Hazard hapo kwenye Facebook Scoobic Hazard, lakini kwenye Instagram nako pia ni Scoobic Hazard. Bye bye.